Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni Jumamosi njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji ya tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka wa 2024. Karibu nikusogezee vichwa vya magazeti yetu ya Tanzania ambaye yamejitokeza siku hii njema kabisa ya Jumamosi. Karibu mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nianze uchambuzi wa magazeti yetu haya hapa, tuangalie katika kurasa za mbele za wahariri wetu wametuambia nini siku leo hii ya Jumamosi. Tunaanza na gazeti letu la Mwananchi. Wenyewe wanatuambia kwamba kilio kivuko Kigamboni hatimaye kimesikika. Ni baada ya Mwananchi kufichua juu ya uchakavu wa kivuko, serikali yatangaza kusitisha matumizi ya MV Kigamboni ili kukifanyia marekebisho na matengenezo makubwa kabisa. TASAC iliwahi kuonya wananchi waeleza ya moyoni. Wanatuambia hapa adhabu ya kunyonga au la yazusha gumzo. Pia wanasema kwamba sintofahamu Rais Samia kupangua wasaidizi Ikulu. Hatari za kiafya kwa wachimbaji wadogo wa madini. Taarifa hii unaikuta katika ukurasa wa 4 na wa 5 katika gazeti lako hili hapa la Mwananchi. Twende tukashike gazeti jingine mpenzi mtazamaji, gazeti la Nipashe. Wenyewe wanatupasha kwamba mtego uliowanasa matapeli katika eneo la NSSF walitaka kumpiga bibi milioni 8, Waziri Slaa apiga stop. Nchimbi ataka wabadhirifu wezi wa fedha waombewe. Anakuambia mkurugenzi aonywa pesa za uhamisho likizo za walimu, ukurasa wa 8. Habari hiyo unaikuta humo. Hapa anakuambia korti, rufani ya tengua kaka kuwa msimamizi mirathi ya dada aliyefungwa jela maisha kwa kubaka ameachiliwa huru. Anasema nyama ruksa mawakala daftari ya kupiga kura. Kanye West ameakanyaga tena. Gazeti lako la Nipashe linatupasha hivyo mpenzi mtazamaji, tukageuze katika ukurasa wake wa nyuma, anatuambia Mo Dewji afyeka wajumbe wake Simba, baadhi yao wafunguka, Balba atajwa kuchukua nafasi, Yanga yaahidi kushusha kina Pacome wengine. Hili ni gazeti lako la Nipashe linakupasha hivyo mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukashike Taifa Tanzania. Wenyewe wanatuambia kwamba Slaa atoa siku 90 kwa VRB, ataka wananchi wapime utendaji kazi wao kwa kuona. Ukurasa wa pili unaikuta habari hii hapo, anakuambia wadau watakiwa kuongeza uwekezaji katika masomo ya sayansi. Waziri Mkenda aitaka TCU, anasema kwamba kuendelee kushirikiana na vyuo vya elimu ya juu nchini. Wajumbe waliojiuzulu kamati ya Mo wafunguka. Dr. Nchimbi amaliza ziara ya kaskazini katika mkoa wa Tanga. Gazeti lako hili hapa la Taifa Tanzania, moja kwa moja katika kurasa zake za nyuma wanatuambia nini? Wanatuambia kwamba wajumbe waliojiuzuru kamati ya Mo wamefunguka, golikipa huyu kuondoka Yanga. Pia wanakuambia TFF yaunda kamati mpya, anakuambia hadhi ya wachezaji. Kocha wa Simba Sport Club arejea Tanzania. Mpenzi mtazamaji, hili ni gazeti lako la Taifa Tanzania linasema hivyo. Moja kwa moja tukaangalie gazeti jingine na twende tuvuke maji tuelekee mpaka kule Zanzibar ambapo tunakutana na Zanzibar Leo. Wenyewe wanatuambia uchumi wa bluu, kufungua soko la ajira, uzalishaji katika mazao bahari, anakuambia kuwezeshwa uchimbaji mafuta, gesi kutafutiwa wawekezaji. Wanasema kuhani mchungaji Pele Hemedi. Haya, meya kambi ya wakimbizi auawa mashambulizi ya Israeli kule. Walimu karibia 826 kuajiriwa. Tanzania Burundi, anakuambia wajadili kuwarejesha wakimbizi. Gazeti lako hili hapa la Zanzibar Leo, mpenzi mtazamaji, kurasa zake za nyuma wanatuambia zimamoto yepumulia JKU ligi kuu Zanzibar. Mamia wa mzika nguli wa Zenji Fedha. Haya, wanasema kwamba hapa Maembe Makumbi yaifuata Inter Zanzibar, PBZPL, kocha Anses apewa mikoba kuinoa Singida Black Stars. Hili ni gazeti lako la Zanzibar Leo.
Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, twende tukashike gazeti letu hili hapa la michezo pamoja na burudani. Ni gazeti letu hili la Mwana Spoti, wenyewe wanatuambia kwamba transfer zone, wanasema tajiri ameamua sababu tano vigogo kung'oka Simba. Anasema nini hatima ya Mangungu pamoja na wenzake. Katika mtandao leo Jumamosi, JKT TZ pamoja na Tabora majira saa 10 jioni. Pia nakwambia Ivana aenda Euro akiwa single. Kagoma afunguka kusaini Yanga. Watoto walivyozama uraibu wa kamari. Gazeti lako hili hapa la Mwanaspoti, mpenzi mtazamaji, magazeti leo Jumamosi sio mengi sana mpenzi mtazamaji. Mimi nakamilisha magazeti hayo ambayo nilikuwa nao siku ya leo. Tulikuwa tuna Mwananchi hili wenyewe walikuwa wanatuambia hatimaye kilio kimesikika pale Kigamboni. Nipashe wao walikuwa wanatuambia kwamba mtego ulivyowanasa matapeli katika eneo la NSSF. Pia Taifa Tanzania wao wenyewe wanatuambia kwamba Slaa ametoa siku 90 kwa VRB, ataka wananchi wapime utendaji kazi wao kwa kuona. Pia tulikuwa tuna gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Taifa Tanzania ndio hilo. Pia tulikuwa tuna Zanzibar Leo wanatuambia uchumi wa bluu wafungua soko la ajira mpenzi mtazamaji. Na tulikuwa tuna hili hapa Mwana Spoti wenyewe walikuwa wanatuambia kwamba tajiri ameamua sababu tano vigogo kung'oka Simba nini hatima ya Mangungu pamoja na wenzake. Hayo ndio magazeti tulikuwa nimekuandalia Jumamosi hii hapa mpenzi mtazamaji. Basi usitoke, endelea kukaa na mimi hapa kwa sababu punde sio punde mimi nakuletea matangazo ya Amka na BBC ambayo tumeyachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili na tunakuletea hapa hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Uendelea kukaa na mimi na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa.
Amka na magazeti na Mkatavi TV.